Hili ni dawati la UBA, jukwaa la mahusiano.
Ndugu mpenzi mtazamaji na ndugu mpenzi msikilizaji, ni kwa mara nyingine tena, jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, nikiwa na dadangu wa faida ambaye ameweza kutukimbia kwenye hili dawati la UBA kwa kipindi kirefu. Hatimaye leo tumeweza kumpata na tukasema tuweze kunong'onezana tena kwa mara nyingine. Labda tu umkumbushe mpenzi msikilizaji na mtazamaji jina lako.
Oh, asante sana Babji. Mimi kwa majina naitwa Lina Kakuvi ama unaweza kuniita Mama Majira pia ukipenda. Asante sana Babji.
Ah, karibu sana.
Na nafurahi sana kuwa hapa leo. Sijawakimbia, majukumu tu ya kazi lakini nipo sana.
Ndio. Mume anahitaji kudekezwa kidogo.
Ya muhimu
Na watoto wanahitaji pia wapate joto joto la mama.
kabisa.
Lakini si watoto wako ni wakubwa, wanafaa saa hizi wanajitafutia na wao,
Hata kama watoto ni wakubwa bado mimi bado ni mama, hakuna wa kujitafutia bwana hapo.
wanajitafutia mabwana. Hakuna kujitafutia bwana.
Ah, hakuna, bado wanangu ni wadogo.
Miaka 25 mtoto bado asitafute.
Hata mmoja miaka 18 na yeye yuko high school, hata yuko boarding, mwingine yuko miaka 11.
Lakini kisheria huyo miaka 18 anaruhusiwa kuolewa.
Babji,
Si tukizungumzia sheria ya Kenya?
twende kwenye mada.
Eh? Ah, mada ndio labda tuanze kugusiana hapo. Najua inaweza kuwa inaweza kuwa bamkwe wako yuko katika mashabiki.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakubali. Nakubali miaka 18 ana kitambulisho mtu huyo, kwa hivyo ni mtu mzima.
Ndio.
Kisheria ya Kenya huyo anachukuliwa kama mtu mzima.
Ah. Na kidini ya Kikristo inasemaje?
Kama mtu amefika miaka 18 ni mtu mzima bado anaruhusiwa kuolewa, lakini hapo akili yake bado haijakomaa,
Ndio. Anaruhusiwa pia kuolewa. Kwa hiyo mwanao lakini mwanao anaruhusiwa kuolewa.
haruhusiwi.
Si kukomata kwa mbele mbele.
Hakuna cha kukomaa mbele mbele, lazima akomae hapa hapa.
Unajua huu msimu wa maembe unapata kwengine maembe hata madaka madaka yanatundwa kwa sababu yatakomaa yakiwa guniani. Kwa hiyo atakomaa mbele mbele ya safari.
Si issue ya mtoto.
Ah.
Haya ni maembe na huyu ni mwanadamu, lazima aende kwa process, yani process by process,
Sasa yeye kama ashafikisha miaka 18 bado process gani?
akue mpaka miaka 25 kwa 26 atakuwa akili yake imekomaa vizuri.
Ndio ifikie wakati uanze kuandika tunauza barafu, baada ya kuwa umeona mambo yamekuwa magumu. Eh? Uandike tunauza barafu, ndio akija mtu atoke yeye auze barafu ili ufanye market sasa.
Sawa Babji.
Kwa sababu huku kwetu tukizungumza mambo kweli, mfano mzuri kule Likoni, mageti mengi sana utaona ameandikwa tunauza barafu, tunauza maji baridi.
Kabisa.
Ushajua?
Mabuyu pia.
Ehe, ushajua kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa na watoto wanawalinda sana geti kali, hawakuwa wanaonekana huku nje. Kwa hiyo waume hawakuwaona wapate nafasi ya kuwachumbia na kuwaoa. Sasa inafikia umri msichana amefikisha miaka 28, 30, baba na mama wanataka mtoto wao aolewe na hakuna pahali pa kwenda, kilazima ndipo wanaandika tunauza barafu.
Kilazima sasa ile
Wakisikia geti limegongwa, wanamwambia nenda ukauze barafu, ndio mume naye amuone.
kumbe
Marketing design.
ni strategy hiyo.
Wewe ukiona geti kunaulizwa kumeandikwa kunauza barafu au wawe mabuyu, gonga uangalie kutatoka nani, kutatoka mtoto mkali.
Ndio kuna mrembo pengine katika swala hilo ni chaguo lake. Wacha amalize shule aende college amalize,
Saa nyingine tunafaa kumchagulia, si unaambiwa asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na dunia.
na si kwa masuala mapenzi Babji, hayo yalifanywa kitambo, lakini si karne hii yetu.
Sisi ndio dunia. Ah. Haya, tuyaachie hapo. Hizo zilikuwa dondoo tu, ulikuwa tunajaribu kukumbushana masuala fulani, mimi na dadangu hapa Lina Kakuvi almaarufu Mama Majira. Labda tu tukiingia moja kwa moja kwenye mada ya leo, ningependa tuzungumzie hususan masuala mazima ya afya ya kiakili na mapenzi. Hivi vitu vinaingilianaje? Yaani ukisikia, kwa sababu ushawahi kutuambia wewe ni mshauri na saa, kwa hiyo labda ukisikia swala la mapenzi na swala la afya ya kiakili alafu kiambiwa uviambatanishe, vinaingiliana wapi haswa?
Kweli. Sawa, asante. Swala zima la afya ya akili na mapenzi vinaendana sana. Sababu gani? Afya yako ya akili ikiwa iko stable, unaweza ukawaza vizuri, unaweza kufanya maamuzi vizuri, unaweza kustahimili hisia ama kuhimili hisia.
Ndio.
Hisia ni kama kwa mfano kama una hasira ni vipi unaweza kuzihimili. Kwa hivyo moja kwa moja basi katika swala zima la mapenzi, wajua mapenzi hayataki kelele, mapenzi hayataki mvurugano, mapenzi yanataka ule utulivu. Na moja ya afya ya akili ni kule kuwa na utulivu. Kwa hivyo Mapenzi na afya ya akili vinaambatana kwa sababu unapokuwa katika mapenzi, ile hali ya utulivu, ile hali ya kupendwa, ile hali ya kuwa na ile self confidence inakuwa kwa haraka sana kuliko mahali ambapo kuna mvurugano, kuna kutokuelewana, kuna kutokuaminiana. Unapata kwamba pale ambapo kuna kuvurugana na kutokuelewana, mapenzi yanashuka. Lakini sasa tunapokuja katika ile hali ya utulivu, basi afya yako akili kama iko very stable, umetulia na kuna mtu ambaye anakupenda na kujali, unapata huu uhusiano kumbe tu unaenda vizuri, mbona kuliko kule ambako kuna mvurugano. Kwa hivyo mambo haya mawili yanacheza kwa baa moja.
Labda nikiuliza tu kwa haraka haraka, unitajie vitu vitatu ambavyo wewe Lina unavijua vyenye ambavyo unajua hivi vitu vitatu vinachangia sana madhara ya afya ya kiakili
Katika mapenzi ama
hususan katika mapenzi. Ni vitu gani vitatu ambavyo unadhani kwenye mapenzi vinaweza kupelekea wapenzi yao au mmojawapo akaweza kupata matatizo ya afya ya kiakili?
Kitu cha kwanza, miscommunication. Sawa. Kitu cha pili, ile lack of trust. Kitu cha tatu ni kule yani mtu kama hakujali. Kitu cha kwanza ambacho nimesema miscommunication, ile kuwa hamuelewani pale ndani ya nyumba. Pengine jambo limefanyika, yani ile kuketi na kujadili, mtu tu yani mnachukuliana tu, yani mwaishi kama vile mbuzi, yani huyu anaingia, huyu anatoka. So unapata huwezi kuwa na ule umakinifu wa akili ya kwamba ni uwezi ukaketi ukasema kwamba hii akili yangu iko stable, kwa sababu hapa kuna jambo ambalo linafanyika ambalo si la sawa. Lakini ile kuketi sasa na mwenzako mjadili, basi ni kweli, lakini tutaka tufanye hivi tufanye hivi, mje katika ule mwafaka. Kwa hivyo hapo moja kwa moja kama jambo hilo halifanyiki, utapata kwamba hakuna ule utulivu wa akili. Tukija katika swala la kutokuaminiana, siku hizi kuna mipango mingi ya kando, ama aidha mwanaume ana mpango wa kando, mwanamke naye kitu the same. Kwa hivyo kutokuaminiana kunakuja kwamba ile trust imevunjwa. Nimekufumania pengine ama umenifumania. Kwa hivyo moja kwa moja sasa unakaa unajiuliza, sasa kama huyu ni mtu ambaye nimemwamini, amenioa pengine kwa muda fulani, miaka 10, miaka 15, miaka 20, 30, alafu leo ghafla nimepata jambo kama hili, ama nimemuona kabisa huyu nimemfumania, ama kuna kitu ambacho amekifanya si cha sawa. Kwa hivyo pale moja kwa moja unakuwa niko pale kwa ile ndoa ndio, lakini sasa tayari nishavurugika na siku ati nitaondoka kwa sababu pale mmeinvest, uko kuja pale umetumia muda wako, uko na watoto pale, pengine mko na miradi yenu ambayo mmefanya, lakini kweli ni kwamba kule kutoaminiana tayari kushaingia. Na sasa ile kukuamini tena ama wewe uniamini tena inakuwa vigumu. So tunaishi tu kwa sababu tuna watoto na kuna vitu vile ambavyo tunaviangalia wenyewe, lakini ule upendo ule wa kwanza hakuna.
Okay, asante sana kwa kuweza kunidadavulia hapo. Natumai hata yule mpenzi mtazamaji.
Na ile ya tatu, ile mtu ambaye yani hakujali, yani ile value yako haioni. Ndio pengine wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, lakini kuna vile ambavyo wajua, kama tuseme wewe Babji na yule mke wako, kuna vitu ambavyo unamthamini na kuna vile ambavyo pia anakuthamini. Kwa hivyo ile heshima tu siku moja inaposhuka, ama ukimwonyesha tu kitu tu ambacho kitapita mbele yako na ile heshima yake ishuke, basi pale moja kwa moja ule upendo unashuka, kwa sababu mtu anapenda kujaliwa, ile kuwa valued ya kwamba huyu ni mtu wa maana, huyu ninapotembea naye najisikia kwamba kweli niko na mtu ambaye natembea naye na ananithamini. Lakini the moment ile thamani yako ukiishukisha, ama thamani yako nikishukisha mimi kama mwanamke, ama thamani yangu mwanaume naye nikishukisha kama yani vice versa, aidha mume ama mke anaposhukisha thamani ya mwenzake, basi moja kwa moja pale ule upendo unapungua, na moja kwa moja pia akili yako haiko settled, kwa sababu huyu mtu uko naye kila siku, lakini hivi vitu vyote vikikorogana hapa katikati, tuishi vipi sasa? So tunaishi tu kwa sababu ya sababu, lakini si ule upendo ambao umetuunganisha sote.
Asante sana Lina kwa nukuu hizo. Labda tu nikiweza kukuachia kibwagizo ndio tutaweza kukizungumzia kwenye kipande cha pili kinachofuata. Juzi nilikuwa na mentor wangu kwenye gari. Alizungumza maneno yalinigonga sana akilini. Alisema Mwanamke wako au mke wako unaweza kumjengea ghorofa, unaweza kumnunulia gari, unaweza kumfanyia kila kitu, lakini siku akipata bwana, apate tu mvulana njiani barabarani, uko na safari zake, ampatie lifti, lakini yule bwana ashuke amfungulie tu mlango wa gari, anaweza kusahau yale yote ambayo wewe umemfanyia, akabaki tu kumuona mwema na malaika yule ambaye amemfungulia mlango wa gari. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho ulikuwa anajaribu kusema kuwa mwanamke ni rahisi sana kuweza kuanguka au kufall in love na kitu kijidogo sana, labda ile pipi tu ambayo wewe umemnunulia kitu cha 70,000 mazawadi ya birthday, lakini lollipop moja tu ya shilingi 10 ikamfanya akamuona huyu mwanamume mwingine yeye ni kama prince wa dunia. Tutaweza kuyazungumzia hayo katika kipengele cha pili, tujue je, ni kweli kuwa wanawake muda mwingine wanavutiwa na vitu vidogo vidogo au ni vipi? Tupatane katika kipindi cha pili. Jina langu mimi ni Babuji na hili ni Dawati la Huba.
Hili ni Dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Karibu tena kwa kipindi cha pili. Likumbukwe hili ni Dawati la Huba, dawati pekee ambalo tunaweza kuyazungumzia masuala yanayoweza kuhusiana na mapenzi. Na tukirudi nyuma kwenye kipindi cha kwanza, tumezungumzia kuwa mwanamke unaweza kumfanyia kila kitu Lakini kukatokea jamaa akamfanyia kitu kidogo tu ikaweza kuhamisha ule upendo wote ambao upo kwako kwenda kwa huyo jamaa.
Kweli.
Je, hili unalizungumziaje Lina?
Ni ukweli kabisa, tena naliunga mkono tena 100%. Ni ukweli, huyo mentor wako haja kudanganya.
Ni kwa nini mimi nimenunua gari, nimekujengea nyumba, chakula ukosi, lakini pipi ya shilingi 10 ikufanye upende mtu mwingine au ikufanye uhamishe upendo wako?
Haya, ni sawa Babji. Nafikiri swala hilo ni vitu ambavyo wajua mwanamke yeye anabebwa na hisia. Mwanamke huwa sana sana yeye anabebwa na hisia. Kwa hiyo kama mwanaume amekuja, ndio umenunulia gari, umenunulia nyumba, umenunulia chochote kile ambacho anakitaka, si ndio? Lakini kuna mwanamke, yani mwanamke kuna vitu anaangalia kwa huyu mwanaume, ile care, ile tenderness, ule upole, the way unajipackage wewe mwanaume. Unajua kweli inaweza kuwa ni peremende tu ya lollipop, lakini yani yale mazungumzo ambayo umenipa, umenipatia hii peremende, umeongea nini yani hapa? Mwanamke anataka kuappreciatiwa. Sawa. Pengine tu amevaa wewe, kwa sababu wewe ni mume wangu umenizoea, hata nikivaa smart you don't care, ona tu yule ni fulani ni mke wangu basi. Lakini kuna mtu akikuangalia hivi, hata ile tu neno kwa "Hey, dada umependeza, uko very smart leo." So una feel kwamba okay, kumbe kuna mtu mahali anani appreciate. Na ndio maana hata unaweza shangaa bwana ana pesa, ana kazi nzuri, lakini utapata bibi yake yatembea na mtu ambaye yuauza makaa, pengine banda la makaa. Lakini kwa sababu gani? Yaani huyu mwanamke amejua kumshika, huyu mwanaume amejua kumshika huyu mwanaume, yani amemsoma vile vitu vidogo vidogo ambavyo anavipenda. Na mwanamke huwa hataki mambo mengi. Kama yani mwanaume angejua nini ambacho mwanamke anahitaji, mwanamke huwa hapendi yani si mtu wa kujitakia mambo mengi vile sana vile ambavyo mwatufikiria, lakini tule kumappreciate, kumwambia kama mke wangu umependeza, kumtext tu message hivi tu, umeshindaje mke wangu, how are you doing, hivyo yani vitu tu minor things. Basi kwa mwanamke kwake ni vitu vikubwa sana. Kwa hivyo ndio maana unashangaa mtu ana pesa zake nini, ile kitendo cha kumfungulia mwanamke gari, hey, my friend, that one means a lot kwa mwanamke, kwa sababu anaona huyu mwanaume yani ananijali, ananivalue. Wacha tu hiyo, hata kiti. Saa ingine tu umeingia na mwanaume kwa restaurant, ile tu action ya kuwa mwanaume akuvutie tu kiti, Ai, hiyo nakwambia imeniua.
Akuvutie kiti.
So unajua ukiondoka pale, yani unajua hapa kuna mtu ambaye ananijali, kuna mtu ambaye ananipenda. Kwa hivyo wewe na pesa zako Utabaki kuwa na pesa zako, lakini vile vitu vidogo vidogo ambavyo mwanamke anavihitaji haujavifanya, lakini hebu jaribu uvifanye.
Kwa hiyo mnatuambia sisi wanaume tuache kutafuta pesa nyingi, tuwafanyie vitu vidogo vidogo.
Pesa nyingi, wajua shida mwanaume mwenye pesa naye hana muda na mke wake. Shida kuna mwanaume naye ambaye hana pesa.
Nikiwa na muda tutakula nini? Watoto wanafaa wapelekwe na gari shule, watakwenda na nini? Nikiwa na muda wa kuwa nikuvutie viti, nikufungulie mlango ya gari, alafu
Babji, sijasema kila siku, lakini mara moja moja sio mbaya. Unaponitoa out mimi mke wako, eh? Unaponunulia kidress tu kizuri ambacho hiki mke wangu kitampendezea. Ukifika kule ile treatment ambayo unaweza kupatia mtu mwingine, basi nipee, nifungulie mlango wa gari. Ukiniona hivi kama nimependeza, ni appreciate, niambie mke wangu umependeza. Ukisongwa msongo huu wanifurahisha, unapovaa nguo hii huwa yanipendezea, viatu hivi huwa vyanivutia. Moja kwa moja mwanamke kwani ana shida gani? Yalainika tu mara moja. Lakini sasa unakuwa wanaume mnakuwa wagumu, yani kutuelewa. Mnaona kama mkituambia hivyo mtatufurisha vichwa, mnaona mkitufanyia hivi tutaona kama nyinyi ni mabwege. Sio hivyo. Upendo huwa unajengwa, it's a process. Upendo ni process. Na ndio maana tunasema kwamba mwanamke pengine haiko kwenye hii mada, lakini inaingiliana. Kumtayarisha mwanamke kufanya tendo la ndoa ni siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni utakaporudi.
Kazi basi.
Simu asubuhi akitoka tu, ni mke wako.
Ni mke wangu.
Mke wangu umefika kazini? Eh, nimefika. Uko sawa? Niko sawa. Unakaa baadaye unampigia hata kama ni saa 4. Haya, umeshinda vipi sasa ama unaendelea vipi hivyo? Umekula lunch? So unapata yule mwanamke anafika, kuna mtu ambaye ananijali. So hata akija jioni hausumbuki, si ile mambo ya kusumbuana, wewe fanya hivi fanya hivi. Ah, yani wewe
Lakini si wajua mimi mume nikija lazima nahitaji kitu fulani.
Ni sawa.
Mbona nianze kumtext ile wakati pesa za unga nimemwachia, pesa za matumizi nimemwachia, watoto wameenda shule, Akiwa na shida nimempa ruhusa apige simu yangu, mbona mimi nimtext kila wakati?
Pesa za unga sikatai. Pesa za unga umemwachia, pesa za mboga umemwachia, lakini ni vizuri hivi vitu ambavyo anakuambia hivi ndio ambavyo vinajenga upendo, hasa katika either in a relationship, boyfriend na girlfriend, ama mtu na mke wake. Vile vitu vidogo ambavyo wewe unaviona kama havina maana, basi hivyo ndio vya maana kubwa kwa mwanamke na kwa mwanaume pia hivyo hivyo. Lakini uzuri wa mwanaume yeye huwa hatayarishwi kama mwanamke. Mwanaume yeye ni yuko ever ready. Ukimgusa yeye yuko vizuri. Lakini mwanamke ni jiko mpaka ulipepee mpaka litakaposhika, ndio hiyo siku nzima watu wanasema. Kwa hivyo sasa si kazi ngumu na si kazi rahisi, ni wewe mwenyewe uone ukitaka mapenzi mazuri, ukitaka ile yani ile engagement nzuri wewe na mke wako, basi vitu kama hivi vifanye, usichoke, kwa sababu huyu huna mpango wa kumwacha leo la kesho. Lakini ukimuonyesha kwamba yeye you are taking her for granted, utalia. Ndio maana atapata mtu atamfungulia mlango wa gari, ndio yuakimbia sasa, mpenzi laenda kule.
Kwa mimi nimenunua gari, lakini jamaa tu afungua mlango wa gari tena hata hampi, wamfungulia tu
Fungulia tu, hata kama ni lift.
Kumbe ndio maana hili ni dawati la huba na haya tunayazungumza ni ya kikubwa kidogo tu. Labda tu Lina, nikirudi tena kwa upande wako, mara nyingi sana tunaona kuwa mwanamume na mwanamke wanakuwa tu na upendo mzuri, mtu na mkewe, lakini the moment watapata mtoto, mapenzi mengi ya mama yanahamia kwenye mtoto na kutomjali tena mwanamume wake. Na mara nyingi unapata hii inampelekea mwanamume kutafuta sasa mpango wa kando, kwa sababu anaona yale mapenzi ambayo alikuwa anayapata kwa mkewe Hayaridhishi, na labda hata alikuwa akipostiwa, lakini muda huo itakuwa moja kwa moja anampost tu mtoto wake akisema sijui nini, my son, my girl, nini na nini.
Hayapati tena.
Je, hii nayo tunaizungumziaje haswa?
Okay, sawa, asante. Swala zima la wamama ile kusahau kama wameolewa ama wako kwenye ndoa, wanaangalia sana sana, wanaangalia watoto. Unajua ni ukweli Babji vile ambavyo umesema. Mtoto pia ana nafasi yake, mume pia ana nafasi yake, lakini ukweli ni kwamba mtoto yani ndio huwa naweza sema huwa anachukua nafasi kubwa, kwa sababu yule mtoto pengine ni mdogo. Kwa mfano, yule mtoto anahitaji malezi, anahitaji kuangaliwa kila wakati, anahitaji.
Pengine kuoshwa, alale vizuri, ale, na huu wote ni muda. Kwa hivyo utapata mwanamke anachukua muda mwingi sana kuangalia mtoto na anaona tu, ah, huyu mume wangu akitoka asubuhi akienda kazini akirudi ni jioni. So utapata muda wote umeenda huko kwa mtoto, ambapo sasa kweli huwa tunafanya makosa kama wanawake kwa sababu mume pia naye ana nafasi yake katika swala zima la ndoa. Kwa hivyo ni kubalance tu kwamba masaa ya mtoto ni haya na masaa ya mume wangu nayo ni haya. Kwa hivyo ni vizuri uangalie ili mwenzako asiwe na tamaa ya kwamba wacha nikatafute mtu ambaye atanipatia ile attention, atanipatia care. Basi ni wewe mama ujua kwamba muda na mtoto wangu ni huu na muda naye na mume wangu ni huu, ili kwamba kila mmoja afeel kwamba yuko mahali ambapo ni salama, kwa sababu mama mtoto pia naye akiona kuwa amekuwa neglected ataona mamangu hanipendi, na mume pia naye upande ule akiona kwamba mke wangu amenisahau, pia naye ndio zile akili zingine za kutafuta watu wengine kule nje zinaingia.
Zinaingia.
Lakini ukibalance pale kila kitu naona kitakuwa kiko sawa.
Labda tukimalizia kipindi hiki cha Dawati la Huba, swali balaa tu ambalo labda niweze kukuuliza siku hii ya leo. Kwa nini hawa young mothers wengi sana endapo mwanamume atajitokezea kumapproach young mother au single mother, young mother, single mother, wacha nitumie single mother, tuachane na young mother, single mother akimapproach tu single mother yoyote, single mother anamwambia, "Ukitaka nikupende, mpende mwanangu. Lakini mimi kama mwanamume sijakuja hapo kwa sababu nimpende mwanao, mimi nahitaji mapenzi na wewe." Lakini yeye anakuambia, "Ukitaka mimi nikupende, mpende mwanangu, na mimi siye mwanangu, ujue yule nimempata tu na mwanawe, lakini yuaniambia nimpende mwanawe ndio yeye anipe upendo wake." Hili unalizungumziaje?
Asante sana Babji. Nafikiri wajua mtoto ameunganishwa na mama hivi na huwezi kumtoa mtoto, yani huwezi kumtenganisha mtoto na mama. Kwa hivyo yule mwanamke kama yule anapokuambia kwamba unaponipenda uhakikishe kwamba pia umempenda mtoto wangu, huende kawa yule mtoto anaketi naye sawa. Na kuna wale wengine ambao watoto wanaishi na nyanya zao, lakini wengi utapata mijini ama kokote kule, utaona mtu amebebana na mtoto wake, pengine kule nyumbani hali hazikuwa sawa, akaambiwa chukua mtoto wako uende naye mjini. Kwa hivyo kivyovyote anaposhikana na mtu ama anapopata mtu pale mjini, ni sawa yule mwanamke kusema kwamba ama kukwambia kwamba Babji, ni kweli tumependana, lakini hakikisha kwamba umempenda yule mtoto wangu. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuwa niko na amani alafu mtoto wangu huku anahangaika. Hiyo haiwezi enda. Hata mimi mwenyewe pia nitakupenda vipi basi kama mtoto wangu hayuko na amani ama hayuko at peace na wewe? Kwa hivyo ukitaka ili penzi letu likuwe sawa ama likuwe vizuri zaidi, muonyeshe tu upendo. Sija kwambia ati umchukue umone kama mtoto wako, lakini tu ile ajue kwamba mamangu sasa hivi yuko na mtu, kwa hivyo na mimi nami itabidi ni muheshimu, kwa sababu saa nyingine ni mtoto wa kivulana, na unajua mtoto wa kivulana ameona kabisa mamangu akiishi bila mtu, na leo kuna mtu ambaye ameingia katikati yetu. Kwa hivyo lazima wewe mama pia naye akuwe na hekima ili ya kuzungumza na ule kijana kwamba ni kweli, lakini sasa hivi kuna mtu ambaye ameingia katika maisha yetu, naomba umheshimu. Kwa hivyo kama yule mtoto ameambiwa maneno yale na mamake moja kwa moja, basi wewe ambaye pia unaingia katikati yao lazima uonyeshe ule uwiano, ndio ule mtoto pia aweze kuwa na ile nguvu ya kusema kweli, huyu hata kama hakunizaa, lakini pengine ananilea saizi, ananipeleka shule, na hata kuna ule wepesi hata wa kukuita baba. Lakini kama tu utaingia pale na useme kwamba mimi haja yangu ni wewe, lakini sina haja na wewe, utakuwa hujafanya kitu cha sawa kama mwanamume.
Asante sana. Huyo ni Lina akiwa ndani ya Dawati la Huba. Ameyazungumza mengi kwa siku hii ya leo, nasi tunasema hatuna budi isipokuwa tu kuweza kulikunja hili buswati la Dawati la Huba. Tutaweza kulifungua pale palipo na majaliwa. Wakati mwingine tena tutakuwa naye Lina tuweze kuyajua mengi ambayo labda hatukuweza kuyagusia ndani ya Dawati la Huba. Jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, nikiwa na mgeni wangu Lina Kakuwi almaarufu anakwambia Mama Majira, mama wa kurauka, early in the morning. Nilimwambia tukutane saa 2, basi saa 1 yamefika site na kazi zinakuwa shwari kabisa Hii ni Talanta Mwanza Media, sehemu pekee ambayo utaweza kuvipata vipindi vingi vya kuweza kukupatia burudani.
kabisa.
Tukutane wakati mwingine tena.
Asante.
Hili ni Dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.